For us, it's final. It's our final.
Sawa. Umemsikia Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye nikitafsiri kile ambacho amekizungumza kwa ufupi tu. Kwanza anasema hawakwenda tu kukaa na kuwasubiri Wydad Casablanca. Walipambana kwa dakika 80, walionyesha mpira bora sana mpaka dakika 90, lakini mambo hayakuwa kwa upande wao. Mwishoni yalibadilika kabisa. Lakini pia amezungumzia swala la mwamuzi. Walikubaliana kuongeza dakika 3, zikaongezwa 3, lakini mwisho wa siku mchezo ulienda mpaka dakika ya 96, kwa maana dakika 6 badala ya 3 za niongeza. Lakini mwisho yeye amefurahishwa na mabadiliko ya kiuchezaji kwa wachezaji wake. Wameonekana kupambana sana, wameonekana kutoa kila ambacho wanaamini wana uwezo wa kukitoa. Lakini shida kubwa aliyoiona mwalimu ni kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini pia amewaomba mashabiki wasikate tamaa na waje kuisupport, waende wakaisupport timu yao kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Wydad Casablanca pale Benjamin Mkapa. Tuanzie hapo bwana Xavier John. Kwa namna ambavyo mwalimu ameuzungumzia mchezo kwa ujumla wake, na tatizo ambalo ameliona, wengi tumeliona pia, kwa maana ndani ya michezo miwili ambayo ameicheza klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini pia dhidi ya Wydad Casablanca, wametengeneza nafasi nyingi, lakini bao lililopatikana ni moja tu katika nafasi zote alizotengeneza kwenye michezo miwili.
Of course ubunifu kwenye eneo la ushambuliaji imekuwa changamoto kubwa sana kwenye kikosi cha Simba kwa siku za hivi karibuni.
Ndio.
Na hasa msimu huu, kwa sababu ukirejelea msimu uliopita wao ndio walikuwa na striking force ya hatari zaidi kuliko timu yoyote ile Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu walikuwa wanaongoza kwa idadi ya mabao ya kufunga.
Bora, yes. Ndio.
Lakini kwa msimu huu changamoto imekuwa kubwa. Of course walioko ni wale wale, Jean Baleke yupo, Moses Phiri yupo, na washambuliaji wengine wameongezwa, lakini ubunifu kwenye eneo la final third imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wachezaji hao. Na ukijaribu kuangalia unaweza ukaona mtu kama Jean Baleke anaweza kaingia yupo ndani ya sita na akashindwa kufunga goli.
Ndio. Yes.
Sio Jean Baleke ambaye watu wamemzoea wa msimu uliopita au hata msimu huu mwanzoni alipata nafasi tena nafasi.
Akipata nafasi 5
Wewe tu unasema mtu alikuwa na uwezo hadi wa nusu nafasi kuifanya nafasi nzima na kuconvert kuwa bao, lakini kwa safari hii unamwona Jean Baleke ambaye anaweza kawa na nafasi kamili na akashindwa kuiconvert kuwa bao.
ndio bao.
Na hiyo inawezekana kabisa kwa sababu pengine amepoteza confidence tena. Anaogopa hapa nikishuti kama ambavyo nimezoea naweza nikakosa nikatupiwa lawama kwa sababu ya mfululizo au mlundikano wa matokeo yasiyofurahisha kwa club. Si ndio?
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni pressure ya matokeo ya nyuma.
Ni of course ni pressure ya matokeo ya nyuma na mwendelezo wenyewe wa klabu ambavyo ulivyo.
Inakwenda.
Sasa akifika pale anakuwa anawaza vingi, nipasie timu ipate matokeo, morali irudi. Si ndio? Lakini kumbe yupo kwenye nafasi ambayo yeye ndo ana uwezo wa kuisaidia timu.
Ndio. Ana uwezo wa kufunga.
Si ndio? Na always tunasema sifa ya kwanza ya mshambuliaji yoyote yule ni uchoyo.
Ndio.
Sasa mshambuliaji usipokuwa mchoyo, obvious unapoteza sifa ya kuwa mshambuliaji.
Kuwa mshambuliaji, yes.
Na ndio maana unamwona Jean Baleke this time anaweza akakosa magoli ambayo msimu uliopita kwenye nafasi kama ile ikipatikana unasema bas watu jukwani wanainuka kabla hata hajafunga.
Alikuwa na uwezo wa kuyafunga. Shughuli imeisha.
Lakini kwa msimu huu imekuwa na utofauti mkubwa sana.
Ndio. Mkubwa.
Na pengine wakati mwingine mimi naweza nikasema wanakosa ubunifu kwa sababu pengine option za mwalimu. Mwalimu ana prefer sana kumwacha Chama nje. Licha ya kuwa aina ya mpira ambayo yeye anaenda nao Chama aendani nao, lakini wanakosa huyo kiungo mshambuliaji ambaye ana speed na ubunifu.
Yes. Mtu mbunifu.
Chama ni tunasema let's say tu kama ni vizuri mfano halisi ni mvivu lakini ni mbunifu.
Yes. Yaani kwa ufupi unaweza ukasema yani slow but sure.
Yuko slow. Lakini mbunifu. Sasa formula za kwa maana aina ya football ya Benchikha, football ya alotoka kwa maana Robertinho ilikuwa ni ya speed then ongeza na ubunifu.
Robertinho, yes. Ndio.
Kitu ambacho kimkimbiza Chama hawezi.
Hawezi kuwa mbunifu tena.
Si ndio? Na ndio anapoteza.
Yaani kuna kitu anapoteza.
Yani either hatakuwa tena na ubora ule kwa sababu ya haraka au papara, lakini ukimwacha awe na ubunifu anakuwa slow.
Yes.
Timu inakimbia mpira anao yeye.
Kwa namna ambavyo nimeiona Simba kwenye michezo hii miwili, kwa maana ya dhidi ya Jwaneng na dhidi ya Wydad. Yes, dhidi ya Wydad.
Ambayo yote ameanzia benchi.
Yes, zote ameanzia bench. Kwenye eneo la namba 10, Ntibazonkiza anakuwa free sana.
Yani uhuru wa kufanya maamuzi yoyote, lakini yeye ndo amekuwa mtu ambaye anapoteza mipira mingi sana. Huoni kama lile eneo Chama angepata nafasi na ule uhuru ambao upo kwenye lile eneo anaweza kuwa hatari zaidi?
Sasa ndo ninachokizungumza, anaweza akawa na mipira Chama ni mtu wa kukaa na mpira.
Yes.
Kibu anakimbia, Onana anakimbia na wachezaji wengine nao wanakimbia. Sasa timu inaweza ikaenda mbele afu mpira akawa amebaki nao nani? Chama. Wewe unamuona yuko huru ni kwa sababu anaendana na kasi ya wachezaji wenzake.
Chama.
Si ndio?
Ndio.
Lakini Chama akichukua mpira akireceive unamuona anatulia. Kibu akikimbia yeye anakokota.
Ndio.
Lakini Benchikha anachokihitaji, once una mpira kimbia, tembea, sio uanze ukaa na kuanza kuskani nirudishe nyuma au nipeleke pembeni au kushoto, si ndio?
Ndio. Mbele. Ndio.
Kuwa na mawazo ya haraka, fanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kwa spidi, ndio mpira ambao Benchikha anauhitaji, na ndio maana Chama anakuja kuanzia bench.
Ndio. Bench.
Hiyo ndo kitu pekee kwangu mimi naona kinainyima Simba kuwa na idadi kubwa ya mabao kwenye mchezo husika. Ni ubunifu tu kwenye ile final third ya timu pinzani, ambapo Simba wakiingia wanakosa huo ubunifu na umakini.
Yes. Charles anasema?
Alafu sasa anachokiongea Sevia, yani unaweza ukimsikiliza unaweza usimuelewe, lakini sasa kuna opinion alafu kuna fact.
Yes.
Sijui kwa Kiswahili niwekeje, kuna maoni alafu kuna ukweli.
Ukweli, uhalisia.
Uhalisia. Wewe ndio umesema vizuri sasa uhalisia. Yeah. Uhalisia, maoni, kila mtu anaweza akatoa maoni yake.
Yes.
Anaweza ukatoa maoni, naweza nikaamka hapa nikakwambia mimi najua mpira kuliko Chama. Mimi hapa Charles Kauta.
Ndio.
Hayo ni maoni na uwezi ukanibadilisha chochote. Si wapo ambaye anaweza akakwambia labda Antonio Martial ni bora kuliko Messi.
Yes. Ndio.
Huyo umbadilishi kitu.
Yaani huyo hata kuelewa hata umwambie nini.
Yaani hata ufanyeje, hata umpe nini, yeye alichokikomalia ndo hicho hicho.
Ndio.
Lakini uhalisia unabaki pale pale.
Ndio.
Uhalisia unaamuliwa na vitu vingi. Namba, ndio, consistency, regularity ikoje, uhalisia haubishiwi.
Yes. Yes.
Si unaelewa?
Ndio.
Simba mwaka jana kwenye magoli contributions zote mwaka jana,
Ndio.
ukimtoa Saido manake ni Chama anayefuata.
Ndio.
Na Saido sasa anajumlishiwa na zile za kwake za Geita, si ndio?
Geita. Ndio.
Manake bado na Saido kwenye hizo hizo kuna ile mechi moja alifunga goli 5.
Yes.
With what akitokei mara kwa mara mchezaji kufunga goli 5, yani kwamba sio kwamba kwa sababu ni mechi moja tu ndo alifunga goli 5.
Ndio, ndio.
Hizo baki na zenyewe zikamboost kutoka sijui 11 mpaka 10 na ngapi hapo.
Yes.
Kwa hiyo bado Chama anabaki pale pale. Yes, mtu ataniambia oh, tunataka acheze hivi acheze hivi. Kuna wachezaji wako vile, yani ukiondoa kitu kimoja tu kwa mtu fulani umeharibu kila kitu.
Yes.
Si unanielewa?
Ndio.
Na hilo nilishai kulisema hata kwa Feitoto wakati anapiga mashuta anafanya nini, watu wakwambia Feitoto ni mzuri lakini anatakiwa atoe hivi hapa. Yani kuna binadamu tuko hivyo. Kuna kitu kimoja tu kikiondoa mimi kwangu mimi hapa, umeharibu kila kitu.
Ubora wangu unapotea.
Umeharibu kila kitu. Yani mimi unaona hapa ninavyoongea hivi, mtu akaja akasema natamani huyu jamaa angekuwa anaongea kama Pacome. Wewe hapo unamaanisha yani, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa mimi siwezi kuongea kama Jackie. Unaona? Yani ukinifanya niongee vile nimeharibu kila kitu yani.
Ndio.
Mimi niache hivi hapa. Chama kuwa slow, yani Mwalimu Benchikha anaweza kawa anataka Chama acheze anataka mpira wake uwe na watu fulani, lakini ana. Kama hauna tumia waliopo.
Ndio.
Mimi sitaki kuamini kama Chama hawezi kucheza kwenye mfumo wa Benchikha. Yani nitakuwa mtu wa mwisho kuamini hivyo. Na kama hataki hivyo, maana yake ataendelea kuwa na ufinyu huo huo. Yani maswali yanayo, na uzuri nimependa alivyogundua tatizo. Tatizo lake ameligundua kwamba Simba ina tatizo kwenye eneo la ushambuliaji.
Kwenye eneo la ushambuliaji. Na jibu analo benchi.
Ameligundua. Jibu analo, lakini sasa kulijua ni ipi? Ile egos, yani kuna muda unajua zile egos, tunasemaje, ile kiburi unakiweka pembeni kwamba sasa basi ngoja nitumie, ngoja tuende.
Yes.
Na yeye si wa kwanza, yani wachezaji wapo wengi duniani ambao waliwahi kufanya hivyo na baadaye mwalimu akasema twende. Kwani Kepa Arrizabalaga alimfanya nini Maurizio Sarri?
Ndio.
Akakataa. Mara ngapi nani Wenger, nani Sir Alex alikuwa anagombana na Fletcher. Yani kuwa umuelewi mchezaji ni kitu kimoja, lakini mchezaji kukupa vile vitu ni kitu kingine.
Ndio.
Kwa hiyo bado Chama mimi naona hata juzi ameingia, unamuona sawa, psychological anaweza akawa yuko vizuri kwa sababu daraja la Chama pale Simba, yani sijui Sijui mimi silioni kama kuna mchezaji ambaye anaweza akawa anakaribia hata, yani akawa ana ubora. Anaweza silingane, lakini Chama bado ni quality. Yani kwenye mechi ambayo iko tight vile, kwa mfano juzi, unajua Simba walicheza almost kila kitu walikuwa wanapatia.
Yes.
Alafu ni aina ya mechi ambayo unaweza wewe kama shabiki unaweza ukatamani kuendelea kuiangalia, lakini sasa unajiuliza tumefungweje? Yani bado unajiuliza. Kwenye mechi ambazo ziko tight vile huoni mlango wa kunani, kila unapofungua pamefungwa. Unahitaji mchezaji wa kuamua matokeo. Kwa mfano juzi mchezo wa Dar es Salaam Africans dhidi ya Medeama ilimhitaji Pacome aende kuamua mechi. Maana yake pale bila Pacome hamwendi kokote, yani kwa mfano. Yani unatakiwa ume tight, lakini aje mtu kwa ajili ya kuamua mechi. Chama bado anatakiwa kuwa solution ya Simba.
Sawa. Hii ni The Scoreboard wa Falme Jioni. Tuko hapa mpaka pale 1 kamili za jioni. Na ni 101.5 Times FM. Tunaruka moja kwa moja kutoka Kaye Beach, Dar es Salaam. Mama Kasim anasema yuko kwenye daladala ya Makumbusho Buza. Na anasema dereva amepiga kibaraka share chake safi kabisa. Hana shida na mtu.
Dereva tunakushukuru bwana.
Dereva yuko vizuri.
Huyo hana baya.
Tunakushukuru dereva.
Ndio, hana baya.
Sasa huyo dereva itabidi Mama Kasim atuunganishe naye kama ikiwezekana ni safiri kwenye daladala yake. Ni safiri kwenye daladala yake tupige story, alafu sio itakuwa lini atuunganishe naye alafu tuarrange ratiba.
Itakuwa vizuri.
Tukaongee naye.
Sawa. Bwana Sevio, ulikuwa na kitu cha kujazia?
Unajua anachokizungumza ndugu yangu hapa Charles yuko sahihi.
Charles. Ndio.
Simba Chama anaweza kuwa mbadala, kuwa mkombozi,
Solution, tatizo, kusolve tatizo, kulisawazisha tatizo la eneo la ushambuliaji.
Hapo anachokimaanisha Benchikha ingie kwenye mfumo wa Chama.
Ndio yale yale ya Robertinho yale.
Si ndio? Of course, na ndio kitu ambacho kitasumbua. Yaani Chama bado ana mpira wa namba 10 ya kizamani.
Ndio.
Namba 10 kukaa, yani yeye ndo playmaker kwamba mimi ndo napeleka mpira.
Yaani ndio njia.
Mimi najua napeleka pale na receive hapa napeleka kule. Yaani yeye ndo kweli ni msaidizi tu wa namba 9.
Namba 9.
Sasa football ya sasa hivi imehama. Sawa eh?
Ndio.
Hata hao wanaocheza total football.
Yes.
Sawa, ambayo sio direct kama ambavyo Benchikha anacheza.
Ndio.
Kwa mfano Gamondi anatumia total football. Pasi nyingi lakini za speed. Yaani pasi nyingi lakini hakai na mpira.
Yes.
Mwalimu Hans aliifanya Yanga ile akampa tena ya pasi nyingi, timu tu inakaa na mpira haina speed. Lakini Gamondi amekuja kuongezea kitu kwamba iwe na pasi nyingi lakini speed kwenda kwa mshambuliaji, kwa mpinzani.
Yes, inanikumbusha ya Pep Guardiola wakati yuko Barcelona na Pep Guardiola akiwa Bayern Munich.
Si ndio?
Na hata huyo wa City, unajua City ni speed, yani wanacheza pasi lakini hawakai sana na mpira.
Yes. Yaani pale Barcelona walikuwa ni tap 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 tap.
Wanao mpira.
Akaenda Bayern akawabadilisha. Unapiga pasi lakini spidi tulitafute goli.
The same kwa Man City anachokifanya.
Yes.
Yaani unacheza pasi lakini speed kwenda kwa eneo la kushambulia. Ndio mpira wa sasa hivi unakotaka, na ndio maana alianza kukaa bench kwa Robertinho.
Ndio.
Baba wa watu alikuwa mnyonge, wakamlazimisha akaingia kwenye mfumo, si ndio?
Ndio.
Lakini haiwezi kuwa walimu wawili wote wakawa wampendi Chama.
Ndio.
Chama mechi ya kwanza ya Robertinho anamfundisha Chama, anaenda kucheza chini ya Chama. Sorry, chini ya Robertinho.
Yes.
Dakika ya 20 tu akaambia mzee, hebu njoo kaa pale.
Alimuita bench. Pape Ousmane Sakho anaingia.
Mimi nahitaji spidi, si ndio?
Na Pape anaingia anaweka kamba.
Anaweka watu wakapiga kelele. Yeah. Kwa pressure ya mashabiki pengine na uongozi, mwalimu akakubali kuingia kwenye mfumo wa Chama, wakawa wanalalamika timu haichezi vizuri, timu inashinda au hatuna furaha.
Ndio. Haichezi vizuri. Hatuna furaha.
Watu Robertinho ameingia kwenye formula, huyo kaondoka, si ndio?
Ndio.
Kaja mwalimu mpya, mchezo wa kwanza tu yuko pale kwenye benchi anasubiri Chama, yuko pale benchi anasubiri.
Mchezo wa pili benchi.
Wanaoingia ni aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa kukimbia, wana uwezo wa kukaa na mpira.
Mpira.
Sasa kwa nini usiamini kwamba zama inawezekana zimepita?
Yes.
Aidha anachojaribu kusema Chazi, uongozi wa Simba urudi tena sokoni, umtafute mwalimu ambaye ana uwezo wa kuingia kwenye mfumo wa Chama au kucheza football ambayo itamfavor.
Wa kuingia kwenye mfumo wa Chama. Chama.
Sasa huo muda tunao kama Watanzania, tunao kweli wa kuanza kumsubiri mchezaji mmoja abadilishe format nzima ya falsafa nzima ya timu.
Ya timu.
Haipo. Yaani ni rahisi
Lakini Chama
Yes.
kumuondoa Chama na kumleta mchezaji ambaye ana uwezo wa kutekeleza majukumu ya Chama kwa mahitaji ya mwalimu.
Mchezaji ambaye yes. Na kwa age ya Chama pia ni bora aende alete mchezaji tu mwingine mwenye uwezo wa kuingia kwenye mfumo wa mwalimu.
Yaani kimsingi watu tusiende mbali. Namba 10 ambayo inatakiwa pale Simba ni kama Pacome.
Yaani tunaondoka
Si ndio? Angalia goli alilofunga dhidi ya Medeama, Chama analifunga lile goli.
Hapana.
Na ni kwa sababu gani? Hana speed ya kukokota kutoka pale katikati ya uwanja na kufika hadi ndani ya boksi.
Ubora. Ndio.
pamoja moment kama hizo ameshawahi kuzifanya huko nyuma, lakini nafikiri pia umri sasa hivi ni changamoto. Nakumbuka mechi ile Simba wanaifunga Yanga bao 4-1 I think ilikuwa ni
Mechi gani?
Ngaja, no, ilikuwa Azam Sports Federation Cup,
FA.
FA.
yes.
Alikokota ile pamoja, alienda kucheza 1-2 na Chama, lakini unaona kabisa ni umbali mrefu ambao alijaribu kukokota. Lakini kitu kingine ambacho ningejaribu kukizungumza, yani tabia ya Benchikha si mwalimu ambaye anafuata nyinyi mnataka nini, anafuata kile ambacho yeye anakiamini. Na ndio maana hata pale USM Alger alichukua maamuzi ya kuondoka baada tu ya kusomewa na mashabiki. Mashabiki walimsomea akasema, timu yenu hii hapa, nimechukua CAF Super Cup, CAF Confederation Cup, maisha yaendelee.
Sawa.
Na safari simuoni Benchikha akiingia kwenye mfumo wa Chama. Mimi nakwambia.
Chazi anakataa.
Sawa bwana, tunarudi pale Arusha. Singida wenyewe bado hawana bao ama hawajapata bao, lakini pia ile
I say.
Haya.
sawa, lakini pia KMC nao bado wanausaka, bado wanakimbizana sana, shughuli imekuwa ngumu.
Asante.
Dakika ni 43 inaenda hii, hakuna ambaye ameona lango la mwenzie. Tunarudi.